Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Ninapenda kueleza kidogo kuhusu picha ambazo nimetuma. Ni maandamano mazuri na ya neema yaliyofanyika Ijumaa Kuu baada ya ibada ya mateso ya Bwana. Tulikuwa na maadhimisho hayo ya Kristo aliyekufa pamoja na Mama Maria ambaye anamfuata mwanaye kwa nyuma akihuzunika na kuomboleza. Na nyuma yake nilikuwepo mimi nimebeba masalia ya msalaba mtakatifu, jambo ambalo kwa kweli nilipoombwa nilipokea kwa hofu na unyenyekevu mkubwa na tetemeko. Na beba masalia ya msalaba kabisa wenyewe, msalaba mtakatifu, nilijisikia baraka kubwa. Nikakubali nipate kushika neema hii ambayo kwayo wokovu wetu umeweza kupatikana. Na tumemaliza maandamano ambayo yalikuwa marefu tangu saa 2 mpaka saa 6 kasoro. Tukaingia kanisani ambapo nilitoa baraka ya msalaba, ya masalia ya msalaba mtakatifu. Na kilichonigusa na kunipatia hofu na tetemeko kubwa sana ni hicho kiti ambacho niliambiwa ukae hapa. Nilipata kigugumizi kukubali, nikakataa. Kwa kweli nilikataa. Nikamwambia hapana, naomba tu paroko labda wa kanisa hili akae hapo au dekano akae hapo, sisi tutakaa huko pembeni tu kwa nafasi zetu. Lakini wakanikatalia, nikashinikizwa kwamba wewe ndio muadhimishaji, padre kiongozi, tunaomba ukae hapo. Nikaambiwa tena, ungejua unakaa kwenye kiti ambacho alikaa hapo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alipofanya ziara yake jimbo kuu la Catania tarehe 4 na tarehe 5 mwezi Novemba mwaka 1994. Kwa kweli hiyo tena likaniongezea hofu na tetemeko. Nikasema bora usingeniambia. Nikaogopa, nikakataa tena, wakaniambia Father, tunaomba ukae hapa. Basi nikasema tusilete sintojua, na nikasema hamna shida, yasiwe mengi. Nikaketi. Basi nimeketi hapo nikawa na hofu sana, lakini mwisho wa siku nikasema nisibaki kwenye hofu, nitumie neema hiyo. Nikamwomba Mungu anijalie baraka kwa maombezi ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, na mimi nibaki kuwa padre ambaye Kristo angependa, padri mwema, mzuri na mtakatifu kwa ajili ya kanisa lake. Nikamwomba hayo, nikamwomba pia anijalie yale niliyomwomba siku ya upadirisho wangu, anijalie kuwa chombo cha neno lake, chombo cha mafundisho yake, chombo cha sakramenti zake, chombo cha huruma yake na pendo lake kuu. Kwa kweli niliguswa sana na maadhimisho haya, nikiangalia pia kitu ambacho ni kizuri kutafakari kifo cha Kristo. Kumbe napenda kuwashirikisha hilo. Tumsifu Yesu Kristo.